Kuanzia sasa hivi mimi na wewe tusisemeshane. Kila mtu afanye mambo yake. Wewe fanya mambo yako kwa uhuru, mimi nifanye mambo yangu kwa uhuru. Hakuna kuingiliana. Na ukitia neno lolote katika mimi, nitakulamba.
Hivyo unajisikiliza kwa unavyoongea? Hasa ni maisha gani ya mke na mume? Ulivyonitoa kwetu, ulivyonioa ulikuwa na maana gani? Unafikiri mimi kwetu nazike? Umenikuta kwetu tunakula, nalala vipi? Tena usinichanganye. Narabuku usinichanganye.
We chizi, eh? Unapenda eh? Wewe nimeshasema kidume. Na nikisema kidume, dume la nyani, dume la mbegu, simba wa nyika na punguma. Hakuna kinge yoyote anaweza katia neno hapa. Nimesema hakuna kuingiliana. Na haya maneno ndio maneno yangu ya mwisho kuzungumza kwako. Hutonisikia nikizungumza chochote kuhusu wewe. Na hii ndio kauli yangu ya mwisho kuzungumza kwako. Ni notice vizuri. Wewe unapenda michezo? Mimi mwenyewe napenda. Napenda.
We!
Narabuku kuba babake.
Genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
Mke wangu.
Nini?
Ah, mambo gani ya kufungia naye? Kuna ukinifungulia nikatoka nikaenda kutafuta riziki, kuna tabu gani? Eh?
Yaani hii ni adhabu ya mwezi mzima. Ukitaka kujisaidia haja kubwa na ndogo, ndoo zipo ndani. Na ukihisi njaa, chakula nimekupikia kipo ndani. Ubaki salama mume wangu.
Ah, mke wangu sio kweli. Ndio kunifanyia hivyo. Ah, mke wangu. Sawa, baridi. Kazi njema. Ah, ndio unaondoka kweli mke wangu? Mke wangu. Ah, haki ya Mungu nimeolewa. Haki ya Mungu nimeolewa live. Da. Baridi, baridi.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Halo. Mimi niko sokoni kwa mbele huko siwezi kuja kwa sababu mume wangu yuko sokoni leo. Njoo huku nyuma huku kwenye njia ya kutokea. Fanya basi kasta. Hapo.
Kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
Japani, ungeniambia tu ni kama karibu na banda la chafu tatu.
Ah, Tila. Haya majina yenu yanatilia mimi siyajui. Maana vijana sasa hivi yaani mna misemo ya ajabu kweli. Mara 32, 45, sasa hivi unaniambia chafu tatu. Nini elewa nyinyi sasa?
Ah. Kwa hiyo mazingira yanakuwaje?
Mazingira freshi. Yaani hata ukitaka nyumbani kwangu baridi tu. Kwa sababu mume wangu hayupo na atachelewa kurudi.
Yasije akanikuta ya mjomba Athmani na Hasani wamejakunta na ufia uhai wangu wewe.
Ah, bibi. Usalama kwa kutosha Tilo.
Twende basi mpenzi.
Aya. Hey. Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara.
Yema, nina shilingi 50,000. Hata ile pesa ya kwenda gesti hakuna. Ha? Sasa sijui ninafanyaje.
Yaani usitake kunichekesha kabisa. Yaani unajua kabisa hiyo 50,000 haitakiwi kupungua hata kidogo. Ah, itafute bwana.
Jema, mimi najua hii hela ndani yake ina udalali. Ha? Sasa ongea vizuri na dalali wako ili haya mambo yawe mepesi Jema.
Ehe, aongea na mimi jambo gani? Mmeishiwa la guest eh? Basi msijali. Geto langu lipo special kwa mambo hayo. Ila mtanichangia elfu hizo 2,000 za kufanyia usafi. Au unasemaje ndugu wangu? Eh?
Yaani buku mbili? Buku mbili? Au ndo shaka. Hiyo imekwisha.
Ila shoga yangu alala. Usije ukafanya ufundi kwa mashuka yangu, nimeyapatia shida yale. Nimekupa hela kausha damu ndo nikayalipa. Kwa hiyo kaa kwa utuo shoga. Upo? Eh? Basi msijali, niko na wasalimu tu.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara.
Huo utoto, tunaleteana utoto au mambo ya kitoto. Eh? Jambo tulilipanga wote na kaa na kusubiri hapa mimi wa kusoma A B C D F Z mimi nimeganda na kusubiri wewe. Hiyo michongo ya kugandishana. Wewe unajua kabisa leo tuko kwenye system tunakuwa tufanye hivi na hivi. Tunachezeshana singeli migando na ganda.
Bila shaka wewe ni Butua Maginga.
Nakupigia ngoja.
Wewe ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa mtaa huu.
We nani? Mbona sijawahi kumuona raia kama wewe katika kitongoji hiki? Nani wewe?
Kweli mimi ni mgeni katika huu mtaa. Naitwa Chenga.
Sasa chenga zako sizielewi, manake sijawahi kuona taswira kama hii. Shida yako nini? Mbona sikuelewi?
Kuna vitu ambavyo nahitaji kuvijua kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mwenyeji katika eneo hili na pia ni mjumbe, basi watu wote wa eneo lako utakuwa unawajua. Nahitaji kufahamu Narabuku ni mtu aina gani?
Mbona mimi simjui mtu kama huyo eh? Wewe unahisi mtu anaweza akawa na jina kama hilo eh? Simjui mimi Narabuku. Narabuku ndo nini yani? Ni mdudu? Ni aina ya kitanda ama ni nini yani? Au kuna nyumba zinatengenezwa zinaitwa Narabuku? Sielewi yani. Unazungumza nini yani? Katika karatasi simtambui mtu anaitwa kama wewe Chenga nisivyokutambua, na hiyo Narabuku ndo sitambui kabisa. Au jina la babako linaitwa Chenga Narabuku?
Karibuni jamani, geto ndo ile hapo. Heka heka zenu zote, mambo yenu yote kimya kimya, msiwe na papala. Maji hapo kwenye kindoo kidogo, hara hara, chonde chonde, msiziguse zile ndoo zangu kubwa. Mpo? Sifa mpunguze taratibu, maana kitanda changu kibovu nimetoka kukirekebisha juzi tu. Chaga zenyewe zile hata siziamini, zimekaa mguu pande mguu kushoto. Mmenielewa? Shoga yangu ufundi upunguze, maana baba mwenye nyumba yangu na majirani wenzangu wana unoko balaa ya kisambaa kazi kwenu. Haya, karibuni.
Huyu kamtaka yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa.
Msije mkaja zanzi hapa.
Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, Haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Ha? Jamani, mmeingia sasa hivi tu. Hizo heka heka taratibu. Hey.
Mjumbe Butua, tafadhali usiwe ukawa unanificha kitu.
Oi, usimtishe. Usimtishe mtu wa serikali. Usinitishe, nimekwambia simjui Narabuku. Hilo ni jina la ukoo, ni jina la nini? Mimi simjui. Mbona tunatoana kwenye mudi jamani, he? Narabuku, Narabuku, nimekwambia simjui Narabuku. Mimi namjua Butua Maginga, ndo mimi. Wewe nimekujua sasa hivi Chenga. Aya, niseme Chenga babako ni Narabuku au sijui. Elewa Kiswahili. Halo. Si nimekwambia niko hapa hapa A B C D E F D au? Njoo utanikuta. Baba, nimekwambia simjui, nenda basi. Vipi? Kuna mtu namsubiria, nenda. Elewa Kiswahili hichi katika Kiswahili. Kiswahili ni rahisi kukijua. Nenda baba. Haya, nakusubiri bwana. Sio ukatiana kwenye manoa, nakusubiri. Wai, wai. Wewe unaniangalia kama hivyo afu unataka majibu. Tunaishije hapa? Teki. Afu mbona kuna kuchunguzana kuchunguzana eh? Vipi? Narabuku Narabuku. Zimefika hizi, mimi siwezi kukaa. Afu mi familia. He. Mi ndo Baba Levo, mi ndo Mwijako. Wa Narabuku. Narabuku naye na natamba naye. Baba Narabuku, uko wapi? Na ndani kabisa, nisubiri nakuja baba. Sawa familia. Mzee wa nazi. Aya. Huku siendi. Hii naitafuta hii, bora nizunguke, hicho nifike.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge genge letu.
Sonoko, Sonoko. Sonoko.
Alichache. Haya tena kulikoni kujifungia ndani kama utumbo?
Ah, kwani nimependa basi mimi? Mke wangu huyo.
Mwanamke ana roho mbaya huyu. Kakufungia ndani. Haya moto ukiwaka huko ndani itakuwaje?
Kuna cha kufanya zaidi ya kufa? Mimi nalijumba nginja nginja. Yaani haja zote namalizia humu ndani. Mie koselo mwenzio mie.
Ndio maana kule kajiachia ovyo mtoto wa kike. Kajiachia nyanyi nyanyi. Dunia ina mambo hii. Inaekaeka imenifika hapa.
Unamaanisha nini?
Hela ipo.
Sasa hivi tumeweza kuuziana umbea kwa hela?
Ndugu yangu, maokoto lazima. Si unajua ndo mjini hapa ndo kinachotuweka.
Yaani mimi rais wa umbea leo uje kuniuzia umbea kwa hela? Ah, udugu wangu, vibaya hivyo.
Basi udugu wangu nitakupa nusu nusu.
Sawa, nipe.
Mkeo akirudi mkague.
Unamaanisha nini?
We mtu mzima, ushanielewa. Ukiona manyoya ujue kashaliwa huyo.
Mbona sikuelewi Kisonoko?
We, usitake nimalize umbea wote. We kula kitazi, wenzako wanakula asali yako. Kula chuma hicho.
Kisonoko, Kisonoko. Ai jamani, Mungu huyu, Mungu huyu. Ndo niko ndani. Wa Kisonoko wewe. Wewe. Ah, Mungu wewe.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge genge letu.
Narabuku. Nimesema bado. Bado kuba babake. Mwenyewe kabla sijasahau mbwa wewe. Wo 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 wo.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge.